Ah, kumbe wewe kalata au sio?
Nadhani umenielewa.
Mbona mwenzenu msara msara wa.
Afadhali nimekukuta. Naona ndo uko najiandaa uende.
Ndo shoga yangu, niko nafunga mlango hapa nielekee huko kwenye vikoba.
Ndugu yangu, mimi hapa nimekuja. Nina shida. Naomba niazime shilingi 10,000 nikarejeshe na mimi. Nitazalilika mwenzio. Si unajua tena na masuala ya madeni. He, unajua na mwenyekiti wetu alivyo mkali. Ukimchelesha tu kidogo tayari anaamka.
Mimi mwenye shoga yangu ndio na hiyo tu 10,000 ya kupeleka kwenye vikoba huko, sina hata akiba ndani.
Basi naomba nisaidie kitu kimoja, kama hilo umekosa, kaniombea hata ruhusa kwa mwenyekiti, nakuomba.
Mwenyekiti alivyo mtata hivyo, atakubali kweli?
Na imani atakubali tu, hata kama akigoma sana, mwambie naumwa na sijiwezi kabisa kunyanyuka, mwambie tu naumwa, atakubali tu, atakuelewa.
Haya, taenda kumwambia.
Basi sawa, acha mimi niondoke.
Haya, safari njema.
Ah, ostazi. Samahani mara moja nakuomba basi. Yo mara moja basi ostazi. Eh, wewe. Mara moja nakuomba tafadhali. Eh. Ah, she, samahani she wangu. Mimi hapa nimekuita na jambo langu moja. She, mimi hapa ni mbea. Hiki kijiji chote wananifahamu mimi ni mbea. Unaona she? Kabla ya yote she, habari yako she wangu?
Nenda kwenye pointi yako.
Ah, she iko hivi she wangu. Mimi jana ile nyumbani kwetu pale karibu na asubuhi hapo nyumbani, ukiwa hapo nyumbani kwetu asubuhi unaiona hii hapo. Sasa nyumbani pale jana kulikuwa na party, naona shehe wangu. Sasa mama aliandaa chakula kizuri sana shehe, nyama ambazo alizikaanga pale nyumbani kwetu. Cha maajabu shehe wangu sasa. Wezi amini shehe wangu, yaani yule jirani yetu yule wa hapo sasa sijampa hata kadi, nashangaa kwenye muda wa chakula anafika. Unaona? Kwa hiyo shehe hapo, sijui wewe unanishaurije hapo shehe wangu eh?
Nadhani mimi hunifahamu vizuri, pia hujawahi kuniona. Usichokifahamu, mimi ni mwanga.
Shehe, ah, wewe ni mwanga. Shehe uko vizuri shehe wangu. Ina maana wewe shehe, umeme ukikata hapa kijijini kwetu, ina maana wewe ndio unamilikia watu eti. Kazi nzuri shehe wangu. Unaona? Uko vizuri sana shehe.
Hii kazi yako ya umbea kijana itakuja ikuponze siku moja. Siku utakaponifahamu vizuri ndipo utaelewa. Nadhani umenielewa.
Ila ana kazi nzuri. Yeye ni mwanga. Sasa mimi ningekuwa mwanga kama yeye yule mshikaji alivyosema huyu shehe, yeye ni mwanga, mimi ningekuwa mwanga na hii kazi yangu ya umbea ningetamba mimi.
Msara wo, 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 msara wo, msara wo. Njia ya utajiri, nikikufata wengi tawakiri, eti nimtoe mama yangu.
Kijana, habari yako?
Poa, unaongea na mimi au kuna mtu mwingine nyuma yangu? Poa, sinaongea na wewe.
Nakusalimia.
Ujue kiskani kule mimi nimesalimiwa sana, afu kuna watu wengi walionizunguka wamenisalimia. Afu isitoshe salamu sio utajiri. Unasikia mzee? Kumbe wewe kalata au sio?
Kijana, ukumbuke salamu ni ya muhimu kwa binadamu. Naomba hilo tambue.
Mabibi zangu na mababu zangu, naomba muniongezee nguvu, maana nyinyi mlikuwa mshindwi na lolote. Naombeni muniongezee nguvu, nimeijia nguvu, maana nguvu nimepungukiwa na nimezidiwa. Bila nyinyi siwezi kufanya chochote. Nisaidieni bibi, nisaidieni babu. Rugagaja burada sabadia kalamenda mangona domo doji mwenye dosi barabara kaganda moto kanda byo bakoje kuruko tate kubanike bapi bakukandire numba ngobero nungwe ngando sombala kwepepena. Asanteni sana babu zangu, asanteni sana bibi. Naomba pande zote mmenisaidia, kusini mwa magharibi, mashariki, asanteni sana kwa kunisaidia.
Kijiji kimegeuka moto, uchawi ndo umepamba moto, kila unapogusa joto.
Samahani, we ni mshangazi?
Unasemaje wewe mtoto?
Nilikuwa nakuuliza wewe ni mshangazi?
Naona umekosa kazi ya kufanya eti.
Amna, sijakoswa kazi za kufanya. Sasa kama ningekuwa nimekoswa kazi za kufanya, na hapa nisingekuwa nimekuja. Unajua hii tunayoifanya hapa na yenyewe ni kazi
Kazi gani?
ya kuzungumza.
Naona hauna kazi wewe cha kufanya. Naomba nitoke hapa.
Samahani, unajua kila mtu waga ana ndoto yake, na mimi kama mimi na malengo yangu kama mimi, na naona hayo malengo yanaenda kutimia kabisa. Ninavyoona wanawake kama nyinyi, yani naisha kabisa.
Naona umekosa kazi ya kufanya.
Na nimekwambia naomba utoke.
Sasa dada, sawa. Kwa hauna hata namba za marafiki zako wengine, mishangazi ukanipatia nikaweke kwenye simu ya kaka niongee nao?
Sina namba yoyote. Basi naomba utoke.
Basi haina shida. Ngoja mimi niende.
Mzee samani,
Mbona mwenzenu msara, msara wo, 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 wo.
nimekufananisha,
Hebu rudia ulivyosema mwanzo. Ulisemaje?
nimekufananisha tu hilo koti lako. Nimefikiri ni baba mkubwa.
Wewe usio unamuona mtu anapita hii barabara kazani wote ni wazee. Sawa?
Kaka, nirudishie nywele zangu.
Toka nichukue unyao.